Mengi leo nimegundua utofauti kati ya raha na furaha. I didn't know that hii dunia ina mambo, eti kumbe kuna utofauti kati ya raha na furaha. Kale ka distance baby sikuoni, eti nikajiona nisha move on, kila siku na enjoy, pombe zimenichosha nipo hoi, yeah. Dunia ina siri, so kila unemwona ba moyoni mwake ana furaha babe. Lord have mercy, nishagundua furaha yangu ni wewe, kwa wengine nitajisumbua, furaha yangu ni wewe. Hata siku nikifa naomba unizike wewe. Don't mind them, don't fear them, baby, baby. Acha nikwambie, moyo wangu unatamba nao, wasikutishie wengine wanaotaka wao, lazima waichukie ikapo sio levo zao. Asubuhi tukigombana, usiku ndo wapatanao. Yeah. A little distance, baby, sikuoni, basi nikajiona muvuoni, kila siku na enjoy, pombe zimenichosha nipo hoi, yeah. Dunia ina siri, so kila unemwona ba moyoni mwake ana furaha, yeah. Lord have mercy, nishagundua furaha yangu ni wewe, kwa wengine nitajisumbua, furaha yangu ni wewe. Hata siku nikifa naomba unizike wewe. God forbid, yeah. Inshallah man.
Hear that? That's fine. Let's hear that. That's fine. Let's hear that.
Ya dunia mengi, leo nimegundua utofauti kati ya raha na furaha. I didn't know that hii dunia ina mambo, eti kumbe kuna utofauti kati ya raha na furaha. Kale ka distance baby sikuoni, eti nikajiona nisha move on, kila siku na enjoy, pombe zimenichosha nipo hoi, yeah. Dunia ina siri, so kila unemwona ba moyoni mwake ana furaha babe. Lord have mercy, nishagundua furaha yangu ni wewe, kwa wengine nitajisumbua, furaha yangu ni wewe.
So mad.
Hata siku nikifa naomba
E bana, nimejaribu kufuatilia Harmonize katika ukurasa wake wa Instagram nikaja kugundua kwamba maandishi yale ya kwake Linux Mjeda kuhusu kwamba Harmonize amekuwa akimwiga katika nyimbo zake, basi jambo hili sio kweli kabisa. Harmonize kupitia ukurasa wake ameonyesha ni namna gani ambavyo alikuwa anajaribu kuandika na kupita na ngoma yake huku akiwepo na Abigail Chams katika studio za Konde Gang ambapo ni studio mpya kabisa hizi. Studio ambazo zinasifika kwamba ni studio ambazo ni nzuri, zenye muonekano wa kifahari, studio ambazo zinaonekana kabisa kwamba ni studio ambazo katika Tanzania hii basi ni studio nzuri sana ambazo zimeweza basi kumilikiwa na msanii peke yake. Hapa ni Abigail Chams akiwa anapita na gitaa lake huku Harmonize akiwepo kwenye kipaza, ikiwa kama ishara kwamba wawili hao walikuwepo baada ya nyimbo hii hapa kutolewa.
Basi ni moja kugundua kwamba Harmonize hatikisiki wala hatetemeki kwa hili. Hili jambo limekuwa ni kama vile jambo ambalo linazidi kujirudia rudia. Huku TID anamwambia kwamba Harmonize akiwa ni mtu mwenye sura mbaya, huku Linux Mjeda anaonekana kwamba ni mtu ambaye analipinga sana jambo la kwake Harmonize kutoa nyimbo yake ambayo inaitwa Furaha, naye anasema kwamba ni nyimbo ambayo basi katika kipindi cha nyuma basi ilikuwa ni nyimbo yake, na maneno ambayo yalikuwa yametumika basi ni maneno ambayo Harmonize aache kuyatumia na aache kuandika nyimbo ambazo Linux Mjeda amekuwa akizimba. Je, wewe unalipi katika hili? Linux ni jambo la kweli, umeshasikia nyimbo ambayo Linux aliimba kipindi cha nyuma na ikawa inafanya vizuri kama hii hapa ya Harmonize. Achana na kufanya vizuri tu. Je, ulishawahi kusikia nyimbo ambayo ina maneno kama haya ambayo Harmonize ameimba katika nyimbo inayoitwa Furaha? Dondosha comment yako hapo chini, usisahau kusubscribe na comment. Hii ni Harmonize News. Bye bye for now.